Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapeleka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Amini mtu wangu, bonyeza hapo na jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, pasipo kuanza ukakaa kuanza kusearch sijui mara kwingine, unakuwa unazipata moja kwa moja kutoka Winner Media, ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania, yani uko nje ya mipaka ya Tanzania, unasikiliza taarifa hii, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia mabingwa mara nne kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, na unapokuja kuzungumzia mabingwa kwenye kombe la FA mara mbili mfululizo wakiweza kuchukua kombe hilo, na unapokuja kuzungumzia kwenye klabu bingwa barani Afrika wameweza kushuhudia ubora wao wa kuweza kuishia hatua ya robo fainali, wakiweza kuwagaragaza anazungumzia vigogo wakubwa barani Afrika ikiwemo AC Vita. Al Ahly alikuja akapigwa goli moja hapa bila mwenyewe paka akaweza kushangaa, goli ambalo liliweza kupigwa na Luis Jose Miquissone likaweza kuwafanya waweze kutamani kuweza kumsaini Luis Jose Miquissone. Yote hayo ni mafanikio ya wekundu wa Msimbazi msimu wa 2020-2021. Sasa unafahamu maboresho ya kikosi hicho sasa hivi yameanza kufanyika, wachezaji tayari wameshaanza kurejea kambini kwa ajili ya kuweza kujiandaa kwa msimu wa 2021-22, huku mwezi wa 9 wakiweza kukutana na klabu bingwa mashindano hayo yakiweza kuanza. Sasa unafahamu kuhusiana na Metacha Mnata, huyu ni golikipa wa zamani wa Young African. Unafahamu ubora wake, moja kati ya magolikipa naweza kuzungumzia namba 2 Tanzania, ukiweza kumtoa Aishi Salum Manula, anayefuata ni Metacha Mnata. Unafahamu pia ubora wake, moja kati ya magolikipa ambao wameweza kuchukua kombe la CECAFA na kikosi cha Taifa Stars kwenye mashindano ya miaka 23 nafikiri kama sijakosea. Ndio maana wekundu wa Msimbazi wameweza kuona ubora wake. Sasa unafahamu Metacha Mnata, yeye na klabu yake ya Young African wameweza kufikia makubaliano na wameweza kumkabidhi barua yake ya kuwa huru, yani release letter, mchana wa siku ya jana baada ya kumaliza mkataba wake na klabu hiyo. Sasa unaambiwa wekundu wa Msimbazi wameweza kuchukua mchezaji huyo akiwa kama mchezaji huru. Sio jambo la kushangaza na wala sio jambo la kuweza kustaajabisha kusema kwamba Metacha ana kiwango kibovu, rahasha, ila tu ni kwamba Young African wameweza kufikia makubaliano hayo baada ya kuweza kumsajili golikipa wao mpya ambao unaambiwa kama anadaka paka risasi. Sasa sijajua kama maneno hayo ni ya kweli ama ni maneno ya wananchi. Sasa unaambiwa kwamba Metacha Mnata alijiunga na Yanga mwaka 2019 akitokea Mbao FC ya Mwanza. Sasa baada ya kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho na kuweza kusajiliwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, na kikosi chake kipya sasa kwa ajili ya michezo mingine ijayo kama klabu bingwa ligi kuu Tanzania bara, tutaweza kumshuhudia. Ameweza kutoa tamko upande wa pili, hapa nazungumzia Young African ambako ameweza kuweza kuondoka. Unaambiwa kwamba ameweza kufunga ukweli na kusema kwamba ukweli Yanga hawana pesa ya kunilipa, baada ya kuweza kuomba kwamba waniongezee mshahara. Ndipo akaamua kuweza kuvunja, yani kuweza kutoendelea kuongeza mkataba na mimi, lakini Simba wameweza kunipatia mkataba mnono ambao pia nafurahi kuweza kujiunga na timu kubwa, nazungumzia Simba Sport Club. Hayo ni maneno ya Metacha Mnata, huku unaambiwa kwamba CEO klabu ya Simba ameweza kuthibitisha kwamba wamemsajili mchezaji huyo kwa dau la shilingi yani wameweza kumpatia mshahara wa shilingi milioni 9 kama mshahara wake pale wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya msimu ujao, na ameweza kupatiwa mkataba wa miaka 2 kuweza kuitumikia wekundu wa Msimbazi. Tuweze kuona atapewa golikipa namba ngapi, kwa sababu namba 1 yuko Manula, namba 2 pale yupo nazungumzia Beno Kakolanya. Sasa sijajua atapewa namba gani, ubora wake utaweza kuzungumza. Weka maoni yako kwenye upande wa comment kuhusiana na